Bado mambo ni mazuri sana na kikubwa zaidi ni juhudi zile zile za serikali, lakini juhudi za wananchi kuendelea kuunga mkono juhudi za Dr. Tulia Ackson. Nipo na afisa tarafa Iyunga, eh?
Ndio.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Salama.
Salama.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Sophia Kifizi, ni afisa tarafa Iyunga.
Tukio kubwa la kihistoria, yani tukio kubwa au ni matukio makubwa ya kihistoria. Kata ya Mwakibete pale tunakabidhi nyumba kwa muhitaji, lakini tarehe 24 siku ya Jumamosi pale Kabwe takriban watu zaidi ya 6,000 wanaenda kunufaika na bima ya afya. Yote anayofanya Dr. Tulia Ackson. Ukiwa kama afisa tarafa Iyunga pale, una nini cha kuambia watu wa Iyunga na watu wa Mbeya kiujumla?
Okay, mimi kikubwa nachotaka kuwasihi watu wa Iyunga, tarafa ya Iyunga, hususan kata ya Mwakibete, mtaa wa Nyibuko, ambapo ndo nyumba hiyo inakwenda kukabidhiwa siku ya kesho majira ya saa 3 asubuhi. Niombe sana wananchi wa tarafa ya Iyunga hususan kata ya Mwakibete waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kuunga juhudi za mbunge wetu Dr. Tulia Ackson ambaye ndio spika wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niombe sana wananchi wa mtaa wa Nyibuko waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kuunga juhudi hizo ambazo zitaenda kufanyika siku ya kesho. Haimaanishi kisa wewe haujapokea basi usiweze kujitokeza kuweza kuunga juhudi zinazoendelea. Kwa ina hiyo siku ya bima ambayo itafanyika viwanja vya Kabwe, Nawakaribisha wananchi wa tarafa ya Iyunga wa kata 21. Tarafa ya Iyunga na kata 21. Hivyo naomba niwakaribishe wananchi wote wanufaika wa bima hizo na ambao wamewahi kuinufaika hata hapo awali waweze kujitokeza kwa wingi katika viwanja vya Kabwe pale, katika stendi ya Kabwe kwa ajili ya kuweza kuunga juhudi za mbunge wetu Dr. Tulia Ackson. Anafanya mambo mengi kwa ajili yetu, hivyo tunaomba tujitokeze kwa wingi sana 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 kuweza kuunga juhudi zake.
Asante sana.
Karibuni sana.
Nashukuru sana. Sisi tunakukaribisha kesho Mwakibete, tunakukaribisha kesho kutwa Kabwe kushuhudia tukio la kihistoria kabisa. Takriban watu zaidi ya 6,000 waenda kupata bima za afya. Yote haya yanafanywa na taasisi ya Tulia Trust. Mbeya ni paubie.